Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa na waheshimiwa sana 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 wananchi wetu waliopo hapa Kidaru, kwa kweli Kidaru mmetisha, Iramba inatisha. Mkusanyiko huu, Mheshimiwa Mwenyekiti na wananchi, tunapata matumaini kwamba labda tukalale tu kazi imekamilika, lakini bado tunasisitiza kama alivyosisitiza mwenyekiti kwamba sote tuamke alfajiri mapema tuende tukaifanye kazi iliyokusudiwa ili tuwadhihirishie wale adui zetu kwamba tumekusudia kufanya hilo ambalo tutakalifanya siku itakapofika tarehe 27. Kwanza kabisa naomba nitoe shukrani zangu sana kwa Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na uzima na kuweka mazingira mazuri sana mkaweza kukusanyika hapa kwa wingi ambao mnauona mbele yenu. Nichukue nafasi hii pia kuwashukuru sana viongozi wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa, wa viongozi wa Chama cha Mapinduzi wilaya, lakini viongozi wa serikali kwa maana ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na wakuu wa wilaya wote kwa mashirikiano makubwa ya kulisimamia hili, lakini pia kuandaa shughuli hii. Pia nitoe shukrani zangu kwa wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi, lakini si wanachama pekee. Nitoe shukrani kwa wakereketwa wote na wapenzi ambao wanakipenda Chama cha Mapinduzi kwa mkusanyiko mkubwa sana unaotisha ambao umetuonyesha hapa mbele yetu. Hapa nimesimama, kazi niliyokuja kuifanya kwa kweli ni ndogo kwa ajili ya uzinduzi wa shughuli za uchaguzi serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Na kwa bahati sana naomba niwashukuru, naona mbele yetu hapa hawa wote waliosimama mbele yetu ndio wawakilishi wetu, kwa maana ya wawakilishi wa Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kupigiwa kura. Kwa hiyo naomba muwatambue kwa vijiji mnavyotokea, kwa vitongoji mnavyotokea na kata mnazotokea kwamba hawa ndio wagombea wetu na hawa ndio tunaopaswa kuwapigia kura. Wengi wa hawa hawana wapinzani, wako wenyewe tu, kwa maana wapinzani hawakuweza kujitokeza. Lakini bado tunasisitiza wananchi tujitokeze kama tulivyojitokeza hapa kwa wingi siku ya tarehe 27 ili tuwafanyie kazi. Manake kura iliyoko hapa ni ya ndio na hapana kwa wengi wa hawa, basi tunataka kwa 100% tuwapigie kura za ndio, kwa sababu wenzetu wengi hawakujitokeza. Leo tunazindua safari yetu ya kampeni. Mimi kubwa nitakalolifanya hapa ni kutoa tamko tu kwamba tumefungua rasmi, tumezindua rasmi kampeni za uchaguzi huu. Lakini shughuli hii itafanywa na viongozi mbalimbali ambao watakuwa wamejigawa katika maeneo tofauti ili kuweza kufanikisha shughuli yetu hii adhimu. Mambo muhimu sana ya kuzingatia ni huu umoja wetu na mshikamano wetu ambao umetukusanyisha hapa ili kuweza kuwapa sapoti hawa ndugu zetu. Na tukumbuke kwamba safari ya mama ya 2025 inaanza na hawa. Sasa hawa tunawahitaji kwa sababu wakati huo wao pia ndio watakaokuwa wasaidizi wetu wakubwa wa kuhakikisha mama tunamrejesha madarakani kwa miaka 5 mingine. Waheshimiwa wananchi na wanachama na wapenzi wa Chama cha Mapinduzi, umoja na mshikamano tunauhitaji. Hawa walipogombea kwenye kura za maoni walikuwa na wenzao waliogombea nao. Wote tunawapenda na wote tunahitaji kuwa kitu kimoja kwa wakati huu ili kuhakikisha tunaenda kufanya hii kazi adhimu ya kuwapigia kura hao ndugu zetu. Mambo mengi sana yamefanywa ndani ya nchi. Waheshimiwa wabunge, kila mmoja amepata nafasi ya kuzungumza hapa, tumeyasikia mengi, lakini pia tumemsikia mwenye jimbo hapa, Mheshimiwa Mwigulu. Mimi naomba nitoe shukrani zangu za dhati sana sana kwa mashirikiano ambayo serikali imekuwa mkiipa na kuwezesha kufanikisha miradi hiyo ambayo imeletwa katika maeneo yetu. Kama nilivyosema awali, tujitokeze kwa wingi kupiga kura. Uchaguzi tusiudharau.
Mambo yaliyofanyika ni mengi na mazuri, kwa hiyo tuyaenzi mambo mazuri haya yaliyofanyika kwa kuwapa kura hawa ndugu zetu. Napenda nitoe hadhari tu. Hadhari yangu ni kwamba kampeni zetu ziwe za kistaarabu, kwa sababu tayari tumeshashinda. Tusifanye vurugu, tufanye kampeni za kistaarabu, tuwasimamie ndugu zetu waweze kushika madaraka kwa nafasi hizo ambazo wameomba. Wenzetu tumepata taarifa kuna hila wameziandaa, kuna ujanja ujanja unafanyika kidogo, wanataka kufanya vurugu kwenye vituo vyetu vya kupigia kura. Tujiandae na hali hiyo. Wanataka kusingizia watu wao wamekatwa, kwa hiyo wafanye fujo. Tujiandae na hila hizo. Baada ya maelezo hayo, Kidaru yuko wapi? Yupo. Naomba nikukabidhi tamko la Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa 2024, lakini pia wote wagombea watapata hiyo. Nikupe nafasi basi wakusikie sauti.
Kidaru safi. Ndugu mgeni rasmi, mimi niseme asante kwa kunipa nafasi hii. Ndugu zangu, nadhani sisi bado ni wagombea. Niwashukuru kwa sababu mlituamini mkatupa kwenye kura za maoni. Niwashukuru sana na Mungu awabariki. Lakini bado tuna mtihani mwingine kama wanavyosema wakuu wetu, tarehe 27 tunaombeni jopo hili lote kwa kata ya Kidaru mtupe kura za ndio. Naombeni sana kwa hilo. Tusitoe mwanya wa kutoa kula hata moja ya hapana. Tuwapeni kama tulivyowaamini kuwapa kula za ndio, na tuendelee kuwapa tena tarehe 27 kula za ndio, tusipate kula hapana. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Naomba nitoe tamko la kufungua rasmi sasa uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji kwa 2024. Asanteni sana. Songera zigizigi.